أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا أو مطرودا. اللهم ارزقنا قلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه ولو كان قليلا، وجنبنا الحرام ولو كان كثيرا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Sifa za ukamilifu ni zake Allah jalla fi ula. Tunazitakia rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote waliojitahidi kufuata njia yake na mafunzo yake na maelekezo yake hadi siku ya mwisho. Kimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika wale waliojitahidi kushikamana na mwendo wake na mafunzo yake pia hadi siku ya mwisho. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, kwanza na kabla ya yote ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mida hii ambayo tunayoizungumzia aweze kuwalinda waja wake waliokuwa katika ardhi ya Burundi kwa misukosuko na madhara na matatizo na shida ambazo wanazipita yemo katika mida hii tunayoizungumza, na Allah subhanahu wa ta'ala awateremshie utulivu katika nafsi zao na awakinge na kila hofu na kila wasiwasi na kila aliyowatakia libaya Mwenyezi Mungu aweze kurudisha libaya hilo kwa nafsi yake mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena natoa shukrani za dhati kwa wote wanaofuata darasa wakiwa Umarekani au hapa Kanada, ndugu zetu wa Kibeki au wa hapa Ottawa Gatineau.
Amina ya Rabbi.
Allah akulipeni kila la kheri kwa ufuatiliaji mzuri na usikilizaji mzuri, na tutoke sote tunafaidika katika darasa la siku ya leo. Kwa insha Allah, bila kwenda mbali, ndugu zangu Waislamu, kama nilivyoahidi katika darasa lililopita ni kwamba siku ya leo kwa uwezo wake Allah jalla fi'ala tunazungumzia mada ya atayammum. Tuko katika ule mlango ule ule wa yani at-tahara, yani mlango wa usafi au mlango wa tahara, na katika mada hasatan inayozungumzia swali la mtu kufanya atayammum. Atayammum, ndugu zangu Waislamu, tutalitizama neno hili ni katika lugha ya Kiarabu, lakini hata katika lugha ya Kiswahili huwa linatumiwa kama atayammum. Atayammum labda inaweza kuwa ni neno ligeni katika masikio ya baadhi yetu, lakini insha Allah tutazidi kuelekezana na kuweza kuoneshana maana yake na makusudio yaliyokusudiwa kunako neno hili katika lugha ambayo tunaizungumza, ambayo ni lugha ya Kiarabu. Tunaposema atayammum, hal taarifu almaana allughawi litayammum alqasd, yani ni mtu kukusudia jambo. Ukisikia mtu anataka kutayammum, ina maana kilugha anakusudia jambo. Tayammama ila al-Iraq, alikusudia kwenda Iraq. Tayammama liqasdi salah, mfano yani mtu amekusudia kusali. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kutizama katika taarifa neno hili katika sheria ni kwamba tunaambiwa alqasd as-sa'id ni mtu kukusudia mchanga. Mtu kukusudia nini? Mchanga. Yaani ukisikia mtu anakuambia atayammum katika dini ni mtu kukusudia uchanga, yani kukusudia uchanga ule katika matendo ambayo yamewekwa na dini. Yani mtu anaweza kujiuliza swali, je, kukusudia mchanga kivipi yani? Au bado sijaelewa hilo neno. Kwa hiyo ukisikia atayammum ni mtu kukusudia mchanga, yani kuelekea kunako mchanga kwa kutaka kutekeleza yani matendo yaliyowekwa na dini. Tuko ndugu Waislamu? Naam. Na haya matendo yaliyowekwa na dini, unapokusudia mchango huyo unaambiwa kwamba limashi alwajhi, kwa kujipaka usoni, waliyadaini, na mikono miwili, biniyati istibahati salati wa nahwiha, na makusudio ya wewe kutenda matendo hayo ya kukusudia mchanga, yani na kupaka usoni alafu na kupaka mikononi, madhumuni yako wewe au makusudio yako au nia yako iwe ni kwa ajili ya nini? Ya sala. Kwa hiyo kama tukikumbushana ndugu Waislamu, yani ibadati zote katika dini lazima zitangulizwe na nini? Na ania. Na unapotenda tendo hilo, yani mtu ambaye si Muislamu huenda asikufahamu au asikuelewi. Na tunaona kwamba hapa yani katika dalili kabisa ya kwanza, ili jambo hili lisionekane kwamba ni jambo labda limetengenezwa au limeletwa na wa mashehe au wanavyuoni. Hapana, haya yaliwekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kama binadamu unaweza kujiuliza swali kivipi, lakini kama Waislamu tutakuja kujiuliza swali baadaye mwishoni kabisa wa darasa, na inshallah mkumbushe, yani ni wakati gani mtu anaombwa kutenda tendo hilo la kutayammum, yani kukusudia mchanga kwa kupaka usoni na mikononi. Dalili ya kwanza ambayo ni dalili ya kitabu katika maneno yake matukufu Allah subhanahu wa ta'ala, inapatikana katika Surat An-Nisa aya 43. Hiyo ndiyo dalili ambayo mtu inabidi atumie wakati anataka kutenda tendo hili la tayammum. Na swali muhimu sana ambalo lazima kila mmoja katika jiulize ni wakati gani au ni muda gani mtu unaombwa kutenda tendo hilo, au itakuwaje mpaka ifikie wewe kutenda tendo hilo. Hilo tendo unalitenda ni badala ya kutawadha, kwa sababu kutawadha lazima uwe na maji. Mizani maji yamekosekana, kwa hiyo unatumia kitu kinaitwa tayammum badala ya nini? Ya maji. Haya, hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kwamba pamoja na kuwa maji yanaweza kukosekana, uwezekano hupo ya kwamba maji katika njia au nyingine maji yanakosekana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, katika Qur'an al-Karim, wa in kuntum marda. Jambo la kwanza ambalo Allah ametanguliza nalo, anasema na ikiwa mtakuwa nyinyi ni wagonjwa. Hiyo ni step number 1 ambayo nataka yani uipate vizuri, kwa sababu itakuja kuwa labda unaweza kuuliza ulizo lako katika pointi hiyo. Bimaana Allah anazungumzia kwanza, wa in kuntum marda, na ikiwa mtakuwa wagonjwa, au ala safarin, au mkiwa katika safari, au jaa ahadun minkum min alghaiti, au lamastum an-nisa, yani au umoja wenu akatoka chooni, yani katika haja kubwa, au mkawa katika hali ya janaba, yani labda mmeonana na wake zenu kiibada. Hizo ni hali ngapi ndugu zangu Waislamu? Ni hali nne Allah anazungumzia: mkiwa wagonjwa, au mkiwa safarini, au mtu ametoka kujisaidia katika haja kubwa adabuni, au amekutana na mke wake, au mtu amekutana na mume wake. Hali nne Allah anatuambia falam tajidu ma'an, na baada ya matendo mkakosa maji ya kutumia ili mjitahirishe. Allah anatuambiaje? Fatayammamu, basi kusudieni mchanga. Kwa hiyo fanyeni nini? Fanyeni tayammum. Idhan tayammum tuelewa kwamba ni hali nne zikitokea, tutakuja kuona katika maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatuelekeza na ni wakati gani mtu pia anaweza kutumia tayammum. Mara nyingi sana masuala kama haya mtu anaweza kujiuliza swali, yaani mbona sisi kwa Kanada masha Allah maji tunapata, yani mimi sijawahi kusikia Kanada maji yamekauka. Wewe anatokea sometimes yani labda kwa Marekani hali kadhalika lakini hizi ni hukumu za kidini, ziwe zipo au azipo, ni vyema na ni vizuri mtu fanye kuzijua na kuzitambua na kuzielewa na kuzifahamu. Hali kutokea moja kwa moja unakuwa unajua ni mazingira gani ambayo unaweza kaingia ndani, kwa sababu kuna kisa kikubwa sana kimetokea hapa, watu kuto kujua walisababisha mtu afe. Kuna mtu Subhanallah, watu walisababisha mtu afe kwa sababu ya kutokuwa na elimu ya fiqh ya kidini, wakamfutu yani katika njia ambayo si yenyewe, na mtu mwenyewe akafariki. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitoa fatwa ambayo iko kinyume na nini? Na dini. Na haya yote yanatokana kwa sababu ya kutokuelewa na kufahamu mazingira ya dini yako. Lakini mtu ukijua, hata kama haya yatokei kwa wingi, lakini ni bora na ni vizuri sana zaidi mtu kufanya nini? Kujua. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia fatayammamu sa'idan tayyiba, basi kusudieni mchanga, yani udongo uliokuwa mzuri. Hapa tutaulizana maswali, mchanga na udongo ni vitu viwili tofauti au ni vitu viwili sambamba? Ile swali liweke litakuja nyuma inshallah baada ya darasa. Famsahu biwujuhikum, Allah anatuambia pakeni katika uso wenu. Pakeni nini? Mchanga, eh? Hivi kweli mtu unaweza kupaka mchanga kwenye uso? Hilo ni swali nataka ulihifadhi vizuri, tutaelekezana inshallah mwisho wa darasa. Ya kwa sababu mtu akiona paka mchanga kwenye uso, ndio jamaa ndio tena zimeruka yani. La qadar Allah, Allah atukinge inshallah. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia maswala famsahu biwujuhikum wa aidikum, na mikono yenu. Inna Allaha kana afuwan ghafura, hakika Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwingi wa msamaha, yani afuwan, mwenye kuwapa waja wake msamaha pia katika wakati, ghafur yani ghafuran, mwingi wa msamaha katika wakati. Yani bimaana Allah subhanahu wa ta'ala katika wepesi na katika ulaini na katika uzuri wa dini yetu ni kwamba Allah huwa anaturahisishia mambo fulani fulani, na anatuambia hamna wasiwasi, tendeni kwa sababu mmetokewa na hali ya dharura. Na huo ndio uzuri wa dini ya Kiislamu pia katika wakati. Lakini tazameni ndugu Waislamu, yani subhanallah, yani Allah anakupatia utaratibu wa vipi utakapotenda utakapokosa maji, kulikoni wao kusema kwamba nidhani nimekosa maji leo, niko na likizo ya kuswali, au leo siwezi nikaswali, au acha nikae nisubiri hadi nitakapopata maji. Utizame umuhimu wa kuswali katika wakati wake. Katika hadithi ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ndani yake, madha qila lahu, walimuuliza masahaba wakamwambia, ayu amalin ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni tendo lipi ambalo linapendwa sana na Allah? Fuata vizuri sana hadithi hii, ni tendo gani linapendwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala? Yani subhanallah, ahabbu al-a'mali ila Allah, yani matendo yaliyopendwa na Allah zaidi ya matendo yote katika dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwajibu as-salatu ala waqtiha, ni mtu kusali kunako wakati wake. Waislamu yani mtu kuswali kunako wakati. Tizama umuhimu wa mtu kuswali kunako wakati. Idhan hapa Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha maneno ya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani mtu asisemi leo nina dharura ya kukosa maji kwa hiyo nisitawadhi, lakini Allah akakupatia kitu kinaitwa second choice, yani alternative ya pili ambayo lazima utumie, elmuradi tu umsujudie Allah katika wakati wake. Ndio leo ndugu zangu Waislamu, yani elmuradi na elmuhimu tu umsujudie Allah na utekeleze ibada katika nini? Katika wakati wake. Na ama la pili ambalo Bwana Mtume sababu sahaba alipoambiwa au masahaba walipoambiwa kwamba tendo na ibada na amal ambayo inatendwa sana na Allah, Mtume aliwaambiwa kwamba ni as-salatu ala waqtiha, ni swala kunako wakati wake. Masahaba wakapendelea kumuuliza Mtume wakasema, thumma ay, kisha lipi tena baada ya swala ya Rasulullah? Sikiliza ndugu Muislam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, birrul walidaini, yani ni wema ambao unaotendea wazazi wako wawili. Idhan wema kutendea wazazi wawili unachukua martabatun thania baada ibadatillah, unachukua nafasi ya pili baada ya nini? Baada ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume akauliza thumma ay, kisha akamwambia tambia la tatu ya Rasulullah. Baada ya hapo Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia nini? Akamwambia aljihadu fi sabilillah, ni mtu kupigania njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waljihadu aqsamun, na jihadi hiyo ina vipengele tofauti, sio darasa letu, lakini jihadi kuna jihadi nafsi na kuna jihadi maidan na kuna jihadi ambayo mtu ambaye anapiganisha nafsi yake ambayo katika mwili wake, na kuna jihadi ya katika uwanja, na kuna jihadi ambayo mtu unahama maasi Unatafuta sehemu ambayo unaweza kutenda mambo ya khair. Allah tuwezeshe inshallah, labda katika siku tukipata nafasi tutazungumzia nafasi kama hizo, Allah atuwezeshe. Kwa hiyo subhanallah, ndugu Waislamu, kina katika sunna sasa, hiyo ni aya katika sura An-Nisa, sura kina mama ambayo tumeisoma ni aya 40 ngapi? 43. Allah anatupa ruhusa hawa watu wanne ambao wakifikiwa. Lakini swali moja, ndugu zangu Waislamu, inafikia wakati mfano katika hali ya janaba, unaambiwa ukikosa maji fanya nini? Utayammam. Lakini nafsi yako, na hii ni dalili ya imani, unaweza ukatayammam ukatumia mchanga. Tutakuja kuona vipi yani ukatumia mchanga kwa sababu hamna maji, lakini mchanga wenyewe hauwezi ukasema uoshe sehemu yako ya siri na ule mchanga, kwa sababu ukiosha sehemu yako ya siri na ule mchanga sio tena tayammum, yaani umezua habari mpya ambayo haikuwepo zama za nani? Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni masuala ya wazi, yani mtu asije kaambiwa atayammum fi ala junub, yani kutayammum, kwa sababu mezali mshajua kwamba na tutakuja kuona masuala baadaye yatatokea. Hata masahaba walifahamu vibaya, na ndio watu walikuwa zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mtu ametokea kuwa katika hali ya janaba, yani akaona la, mimi ni swali swali tu kwa sababu nimepiga tu mchanga alafu nikaosha uso na mikono alafu ni swala, akaona kama haiwezekana. Kuja kusoma kisa alifanya nini sahaba huyu, na akaona kwamba amepatia, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkerebesha na akamuonesha njia sahihi kabisa ambayo alikuwa analazimika kufuata na kuitekeleza. Kwa hiyo katika sunna sasa, maana hiyo ni dalili katika kitabu Allah ambayo tumeisoma katika sura An-Nisa aya ya 43. Ama katika sunna ni hadithi inapokelewa na mtu anaitwa baba yake ya Amama, baba yake ya Umama, Abi Umama. Abi Umama huyu radhi za Allah ni mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume alisema aje alayhi salatu wassalam, ju'ilat al-ardu kulluha liya wa li ummati masjidan wa tahura. Yani Mtume anakuambia katika hadithi hii ya kwamba ardhi yote mashariki hadi magharibi, kusini hadi kaskazini, ardhi yote kwa ujumla, Mtume anatuambia kwamba Allah amejalia ya kuwa ni sehemu mtu anaweza akaswali. Kwa Waislamu, yani hili ni jambo hasa kwa Waislamu. Ndugu zetu wa Kristo wakitaka kuswali, mnajifikiria huwa wanaswalia nyumbani? Wanaruhusiwa kuswalia nyumbani? Anaweza kaomba lakini sio kuswali. Naam, hawezi kaswalia nyumbani. Lakini wewe Muislamu unaweza ukaswali nyumbani na ibada yako ikawa makbula insha Allah. Au unaweza ukaswali katika uwanja wa mpira tukote, au ukaswali kazini. Na ndio maana ndugu zetu ambao Waislamu wakituona sisi kazini tunachukua mswala tunatandika tunaswali, anakwambia hicho sehemu ya ibada ni sehemu ya nini? Ya kazi. Kwa sababu katika imani yao wao wanatambua kwamba ibada au swala lazima itendeke wapi? Kanisani. Hata Mayahudi katika haikal zile za Nabii Suleiman, yani wao wanaona kwamba mtu anaweza kufanya ibada wapi? Sehemu yoyote ile, kinyume na sehemu ambazo zimewekwa kwa ajili ya ibada. Lakini katika rehma na katika kheri ya Uislamu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia popote pale swala ikikuta njiani, basi unashuka unasali. Mfano kama sisi tukisafiri kwenda Kebeki, swala imefika katikati ya njia au tumeteremka fasi, tukiamua kuswali katika ardhi popote pale katikati ya pori, tumeruhusiwa kuswali. Na ile fasi Mtume tayari kishasema kwamba ni masjid, ni msikiti. Kwa hiyo swala yako iko nini? Iko makbulan wa tahuran. Na ardhi hiyo pia sehemu yoyote pale ukitaka kutayammum, basi iko nini? Iko safi, wala haina matatizo. Ndio maana Mtume akatwambia fa ainama adrakat rajulan min ummati sala, kwa hiyo yote yule atakaye kutwa na swala, yani swala ikikukuta sehemu yoyote pale ulipo, fa indahu tahuruhu, basi hapo ulipokuwa hapo pia kuna nini? Kuna sehemu ya kuitahirisha, yani bi maana ardhi hiyo, kwa sababu utakuwa huna maji, unaweza kufanya nini? Unaweza ukaitahirisha na ukaswali kama kawaida. Hadithi hii ni al-ijma, wanavyoni wote wanakubaliana nao, wala haina utata wote wala matatizo haya. Na jambo lingine ambalo napendelea sote ndugu zangu Waislamu tujue, swali la kusema kwamba je, palikuwepo taifa au mataifa kabla yetu Waliwekewa pia ardhi sehemu yoyote kuwa sehemu ya wao kuswali. Haya ni katika mambo matano, ni moja katika mambo matano ambayo bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kwamba alipewa yeye peke yake. Taifa za kabla yake hakuna hata taifa limoja lilipewa haya mambo matano. Na insha Allah katika hadithi hii ambayo inapokelewa na sahaba anaitwa Jabir ibn Abdullah anatuambia radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala u'titu khamsan, Mtume Allah kampa mambo matano. Anasema lam yutahunna ahadun qabli, hakuna nabii wala mtume aliyepewa haya mambo matano, yani kabla nani? Kabla bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yani khususiyatu nabii sallallahu alayhi wasallam, yaliyohususishwa na akapewa tu peke yake bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Na hii ndugu zangu Waislamu ni moja miongoni mwa rehma na ni moja miongoni mwa upendo ambao Allah anaonesha juu ya taifa la bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sikiliza mambo matano haya na ili ubaki nayo na usiyasahau, kwa sababu ni mambo ambayo wewe kama mtu ambaye anapatikana katika taifa lake bwana Mtume uhisi fahari na uwe kila siku kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, Mtume anasema nusurtu birru'bi masirata shahrin, yani Mtume kama kuna maadui ambao atapambana nao, basi hao maadui wanapigwa na uoga na hofu katika nafsi zao mwezi mzima kabla mtume hajawafikia. Watu wetu Waislamu, yani mtu anaweza kuwa na hofu na wasiwasi, yani kabla vita haijaanza kwa muda wa mwezi mzima. Yani hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu anakuwa haiko tena amani, na hiyo ni dalili wakati mtu anakuwa kila mara piga hesabu, huyo mtu nitafanya vipi je kuweza kumkamata, au huyo mtu nitafanya vipi je kuweza kumchukua, au mimi nijipange vipi? Tayari wewe mahala ulipo tayari ushamzidia nguvu za nini, za kimawazo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa neema hiyo ya kwamba kabla hajakwenda katika mapambano na wasio kwa Waislamu, Allah alikuwa anatia hofu na wasiwasi na uoga katika nafsi ya makafiri kwa muda mwezi mzima, yani kwa muda wa siku 30 kwa Waislamu. Na katika maana nyingine masahaba wakasema, yani subhanallah, mfano mimi bwana yuko mbele yangu hapa, nikitoa bunduki, Allah atustiri na kuhifadhi, nikamtishia nayo, anaweza kapigwa na uoga hapo hapo katika masekondi. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam ili apate uoga, yani itamchukua mwezi mzima kusema apate na uoga kwa sababu ya kitu ambacho umemshtua nacho. Nitakupeni mfano. Siku moja bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amelala chini ya mti amepumzika, na ilikuwa ni wakati wa kailula, yani baada dhuhuri. Mtume kalala chini ya mti ametulia, lakini Mtume alikuwa na ada kila mara kutembea na panga lake, na ilikuwa ni kawaida zama zile, kama sisi leo kila mara tunatembea na nini, na godoro zetu mfukoni. Sasa Mtume alikuwa akitembea na panga lake. Alipokuwa amelala chini ya mti, akachukua panga lake akalitunguka juu ya mti. Hana wasiwasi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa amelala, kuna likafiri limoja likampitia, likamwona Mtume kalala, yani kalala kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza Umu Aisha akatwambia, manabii, Mtume alisema Bibi Aisha alifikiria mitume wanalala, lakini Mtume akamwambia, ya Aisha, sisi manabii macho yetu yanalala, lakini roho zetu ziko macho. Kwa Uislamu, yani manabii anaweza kafunga macho, lakini nafsi roho yake iko macho, yani naona. Subhanallah, huyu jamaa alipomwona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala, yani ni kwamba akajifikiria amelala kama jinsi binadamu amelala katika hali yake kawaida. Akalichukua lile panga alafu akaliweka katika shingo la bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni kafiri na alikuwa anajua kwamba atakayemuua Mtume atakuwa na fadhila kubwa sana na kuna uwezekano akawa tajiri mkubwa sana katika maisha yake, kwa sababu kila mtu alijaribu akashindwa. Basi jamaa kaona labda ni fursa ninayo, hata hili nilitende, ila mimi nije kuwa mtu mkubwa sana katika nini, katika jamii ya Waarabu. Alipochukua panga lile akaliweka katika shingo la bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kawaida kama binadamu lazima uweze kutetemeka, Uombe msamaha, nihurumie, unaona mimi hivi sikufanya kitu, yani wasiwasi nyingi sana na jasho zinafumka. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama yule jamaa, akamsikiliza jamaa, amwambie Bwana Mtume, sikia maneno huyu jamaa akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Muhammad, man yamna'uka minni al'an, nani ambaye anaweza akakuokoa katika hii saa? Maana hapa ni mimi na wewe tu. Sasa naambia nani anaweza akakuokoa? Unaonaje? Mimi nikikuua hapa tayari hauna mwokozi wowote katika nafasi kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikaa baridi kabisa, wala utasema hayupo, anamtizama tu jamaa. Lakini Mtume akamjibu akamwambia Allah. Yule jamaa kusikia jina la Allah, subhanallah, akaanza kutetemeka. Jina la Mwenyezi Mungu linatisha ndugu Muislamu, subhanallah. Yani kwa jinsi Mtume alitamka ya kwamba mwokozi wangu katika nafasi hii ni Mtume sallallahu alaihi, ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yule jamaa kwa uoga na wasiwasi kusikia jina la Allah, alipotetemeka tetemeka, lile panga likaanguka. Lilipoanguka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akalichukua, alafu na Mtume akalimwekea nayo katika nini? Katika shingo lake. Akamwambia, haya mzee wangu, waman yamna'uka minni al'an, na wewe niambie sasa, nani atakaye kuokoa? Yani niambie mwokozi wako. Zamani kafiri haamini Mungu, yeye ni mtu wa kuabudu masanamu, na hawezi akasema eti ngo Hubal wala Lata wala Uzza, hawezi kusema ndio masanamu yatamuokoa. Jamaa kaona hapa tayari nimekufa. Unajua alisema nini? Akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, uokozi wangu ni msamaha wako ya Rasulullah. Uokozi wangu ni nini? Ni msamaha wako. Sababu Mtume ni msamaha, yaani huwa anasamehe sana. Akajua hapa sina mapinduzi, sina ukimbizi wowote, yani sehemu kukimbilia ni nini? Afuka ya Rasulullah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wallahi akawia alayhi salatu wasalam, akamwambia yani ondoka na uende, tayari nimeshakusamehe. Huyu jamaa alienda, hakwenda mbali, alikwenda kama tambo mbili tatu, moja kwa moja akarudi, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadun rasulullah. Nashahidia kwa haki kabisa kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ya kwamba na wewe pia ni mtume wake. Maana yule atenda hapa anafahamu sana asili ya Waarabu. Mwarabu hapo shekhe akipata na fursa kama hiyo, haubaki duniani ndugu yangu, wewe umetisha. Lakini anamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ni miongoni mwa dalili za adabu njema na iliyokuwa kubwa aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin azim, ewe Mtume, na hakika wewe umeumbwa na uko katika tabia iliyokuwa ya hali ya juu. Yani tabia za Bwana Mtume, ndugu zangu Waislamu, hazisaidiliki na mtu aweze kuzijua isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam. Hili lilikuwa la kwanza, kuonyesha kwamba Mtume hatishiki, hatishiriki wala faini. Na mitume wote kabla yake hawakupewa sifa kama hiyo, yani mwezi mzima ili mtume mshtue yani. Ama jambo la pili, Mtume akatwambia, na ndio pasi tunasoma, wajuilat liya al-ardhu masjidan, na ardhi ikajali, Mwenyezi Mungu akaijalia ardhi popote pale, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, ya kuwa ni sehemu ya kuswali popote pale ulipo. Kisha akasema ama la tatu, akasema masjidan wa tahuran, ya kuwa ardhi pia iko tahir, iko safi kabisa, yani unaweza ukafanya tayammum na ukaswali kama kawaida. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salah falyusalli. Kwa hiyo popote pale sala itakukuta, usiseme hauna maji, usiseme katika janaba, au usiseme hauna sehemu ya kuswali. Sehemu ipo ni ardhi ya Allah, na kama hauna maji basi nini, udongo upo, unaweza ukatayamum na ukaswali. Mtume akatwambia baada ya hapo, wa uhillat liya al-ghanaim, yani na vitu vilivyokuwa vikitekwa nyara zama za zamani ya katika mavita. Watu wa zamani walikuwa wakipasi katika vita, vile vyote ambavyo walivyoviteka nyara ni kwamba wanaviweka sehemu. Katika asili watu wa zamani ni kwamba walikuwa wanaviweka sehemu, alafu kuna moto unatoka mbinguni unakuja kuviunguza vile vitu vyote. Lakini zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba vile vitu walikuwa wakivichukua baada ya vita, vitu ambavyo vinatoka katika makafiri kama mangamia au mafarasi au vitu katika vitu vifaa vya vita, vile vyote vilikuwa ni vinakuwa vya Waislamu. Kwa hiyo ni vitu Mwenyezi Mungu alihalalisha na havikuwa ni halali kabla ya hapo zama za kale katika manabii na katika mitume, lakini Allah akavihalalisha zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akatwambia wa u'titu shafaa, jambo la nne hilo, akasema na nikapewa shafaa. Muislamu, nataka ujifikirie jambo hili. Mara nyingi tunapozungumzia shafaa labda watu hatuelewi.
Shafaa yani ni matetezi fulani ambayo Allah amempa Bwana Mtume kwa ajili ya kututetea sisi Waislamu siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Yani utetezi ambao Mtume atakaotumia baada ya kuwa watu wote watalia, watu wote watapiga kelele, watamfuata Nabii Nuh. Nabii Nuh, tuombee kwa Allah atupunguzie adhabu, kama ni motoni tuingie, kama ni peponi tuingie, hali ni nzito, jua limeteremka, adhabu, mambo mengi sana. Nabii Nuh atamwambia, jameni, Mwenyezi Mungu siku ya leo nikasirika, yani ghadhabu na hasira zilizokuwa kali, mimi mwenyewe kama nabii nina hofu ya kuzungumza na Allah kwa siku ya leo. Nendeni kwa wengine nabii. Watamfuata Nabii Ibrahim, atawaambia maneno hayo hayo. Watamfuata Nabii Musa alayhi salatu wassalam, atawaambia maneno hayo hayo. Watamfuata Nabii Isa alayhi salatu wassalam, atawaambia maneno hayo hayo. Nabii Isa atawatuma kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watakapokuja kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, hapo ndipo Mtume atakwenda sujudu chini ya arshi, alafu ataomba dua nyingi sana, atamtukuza Allah, atainua jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah atamwambia irfa ra'sak was'al tu'ta, Mwenyezi Mungu atamwambia inua yani uso wako na uombe, basi mimi nitakuombea. Hapo ndipo Allah atasikia maombi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume atatuombea sisi utetezi na shafaa ya kwamba Allah apunguzie uzito na matatizo na shida ambayo itakayokuwa. Hapo ndipo Allah sasa ataanza kuhesabu waja wake, na hilo ni jambo pekee ambalo Allah amemjalia kuwa nalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama la mwisho, wakana an-nabiyyu yub'athu fi qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. Kila nabii zama za kale alikuwa akitumwa kwa watu wake, watu wa taifa lake, watu wa familia yake, watu wa koo lake. Lakini akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama mimi sikutumwa katika ukoo wangu au katika taifa langu, bali nimetumwa kunako ulimwengu mzima. Ndio maana Allah akatwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ya kwamba sisi hatukukutuma ewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kuwa rahma kwa ulimwengu mzima, yani mweusi, mzungu, yani ashkala wa alwanan, yani mtu yoyote ambaye yuko duniani unamtambua huyo ni mtu ambaye katumwa kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ashahid, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba tunafahamu kwamba ardhi ukisali sehemu ni pasafi, na ukikosa maji unaweza kutumia ardhi kufanya atayammum. Na ndugu zangu Waislamu, mambo mengi sana ambayo tunazungumzia katika huyu mlango, na kuna swali nasema kwamba ni wakati gani mimi nafanya atayammum? Nadhani jibu liko wazi. Atayammum unaitekeleza wakati unapokosa nini? Unapokosa maji. Lakini sasa kuna hali ambazo pia unaweza ukazitumia wakati umekosa, sio kwa kukosa maji tu. Mfano, mtu anaumwa, tukose, mtu anaumwa na hali yake ni nzito sana kwa kutumia maji, na hakuna maji ya moto, ni maji ya baridi, na akitumia maji ya baridi haya yanaweza yakamletea madhara, basi na mtu huyu anaweza akafanya nini? Akafanya atayammum. Swali linakuja, tunaulizana, mtu ikiwa kwamba atafanya atayammum, je, analazimika kuswali akipata maji? Kwa mawafikiano na makubaliano wanavyuoni wote ya kwamba ukishamaliza kuswali, hata kama utakuwa umepata maji, sio lazima ufanye nini tena, utawadhe. Swala yako uliyoswali na tayammum inafanya nini? Inatosha. Lakini kama uko katika janaba ukapata maji, ni vizuri uoge, lakini swala uliyoisali uko katika hali ya janaba wakati ulipofanya tayammum, swala hiyo iko makbula insha Allah, na haulazimiki kufanya nini? Kufanya atayammum. Haulazimiki kutawadha tena kwa mara nyingine. Na tayammum wanaviona wanakubaliana kwamba kama maji yakikosekana siku nzima, basi ni vizuri kila mara ukitaka kusali ufanye nini? Ufanye atayammum. Yaani usisemi kwamba mimi nimefanya tayammum alfajiri na ninaamini bado uko na udhu wangu. Wewe hauna udhu yani. Wewe umesamehewa tu na Allah kwa kufanya hivyo, wewe ni ishara kwamba umetekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kila mara unalazimika kufanya tayammum kwa mara nyingine.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, inaweza katokea mtu mfano yuko hospitalini amelazwa, alafu ameshindwa jinsi ya kuamka kwenda kutawadha, au ni maji ya baridi au ni maji ya moto, amekosa jinsi, yuko kitandani na wakati wa sala umefika, na anaona akikawia labda hakuna msaidizi, anaweza akaipoteza sala katika wakati wake, kwa sababu tunazungumzia katika hadithi tumeisoma ya kwamba Mtume alituambia, yani matendo mema ambayo yanatendwa na Allah ni mtu kuswali katika nini? Katika wakati wake. Wanavyuoni wanasema kwamba huyo mtu ikiwa kwamba yuko kwenye kitanda cha hospitalini mfano, alafu amekosa msaidizi wa kumsaidia kumpeleka bafuni, labda akatawadhe au akakosa tajika kutayamum, basi katika hali hii ameruhusiwa kuswali bila kutawadha na bila kufanya nini? Bila kutayamum. Waislamu, haya, chukulia mfano uko na swali alafu umesema Allahu Akbar, alafu unasikia kuna nyumbani maji yamekuja, maji yamekuja, na tayari umeshafungua nini? Takbira yani. Basi hapa haulazimiki kufungua sala yako, kwa sababu afa Allahu amma salaf, tayari Allah ameshakuwekea wepesi, na qaddara Allah an tusalli wa anta ala taharati tayammum, yani Mwenyezi Mungu kadiria usali uko katika hali hiyo. Kwa hiyo hamna nini, hamna ubaya, endelea swala yako. Kama ilikuwa ni udhu tu, kama kawaida swala utatawadha, lakini kama umeswali uko na janaba, itakuwa ni vizuri baada ya kuswali utoke sehemu hiyo ukafanya nini? Ukatawadha. Zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, palikuwa masahaba wawili walikuwa katika safari, walikosa maji ya kutawadha, wakatayammam, wakaswali kwa kutayammam. Waliposwali katika safari yao ya kuelekea mahala ambapo palikuwepo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipofika huko mbele wakapata maji. Mmoja wao akasema, mimi nitatawadha ni swali ile sala ambayo nimeswali nayo na nini na tayammum, kwa sababu swala ile ilikuwa bado kingaliki, kwa sababu kama swala imeshaondoka basi hauwezi kusali tena. Tuko Waislamu, yaani masuala hukumia lazima tuelewe. Huyu sahaba aliswali, kama mfano aliswali dhuhuri yuko na tayammum, lakini alafu akapata maji kabla swala ya dhuhuri haijaondoka. Hawa wawili, mmoja akasema midhali nimepata maji lazima nitawadhe niswali ile dhuhuri kwa sababu nina mashaka nayo. Tofauti. Ama mwingine akasema mimi siswali, tayari nimeshamaliza mada. Basi hawa wawili walipokuwa wakija katika njia ya kuelekea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipofika wote wawili wakamshtakia Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, ili Mtume atatue hili tatizo na amwambie huyu una haki na amwambie huyu hauna haki. Mtume akawasikiliza wote wawili, akamwambia yule ambaye aliyeswali swala moja ya dhuhuri na alipopata maji hakuna nini, hakutawadha tena kuswali dhuhuri tena, akamwambia ama wewe tayari umetekeleza faridha. Ama wa pili Mtume akamwambia aje, ama wewe umepata thawabu hizi mbili, umepata thawabu ya faridha, yani thawabu ya kutekeleza faridha, umepata thawabu ya kuswali sunna. Bimaana swala yake ya kwanza ni nini? Ni salat alfaridha. Ama ile ya pili inahesabiliwa kama ni nini? Ni sunna. Na ndio maana hamna makosa kama ulishaswali unaweza kusali tena, lakini swala ya pili ni nini? Ni sunna. Sawa, ni ile ile mfano. Kwa hiyo subhanallah, ikawa iko wazi zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo nataka nirudi katika pointi ya kusema kwamba ni vizuri wakati unajua hukumu za dini. Kuna mtu alikuwa safarini, watu walisafiri wanaelekea sehemu fulani. Katika safari yao, huyu jamaa alikuwa yuko chini ya mlima, kuna mawe mawe yakatoka na poromoka poromoka, kuna jiwe likamwangukia kichwani. Lilipomwangukia kichwani likampasua katikati ya kichwa. Lilipompasua katikati ya kichwa, yani ni kidonda kabisa kwa ndani. Huyu jamaa wakamfunga nini, kitu kinaitwa bandaji. Sijui bandaji sasa Kiswahili vipi? Bandi huyu. Sawa, akafungwa bandaji kichwani.
Sawa? Haya. Alipofunga bandaji kichwani, ndugu zangu Waislamu, uone maajabu ya Mwenyezi Mungu na makadara ya Mwenyezi Mungu. Huyu jamaa akalala, lakini donda linamtaabisha kabisa. Alipolala, ndugu zangu Waislamu, pakamtokea jambo, akajiotea usiku. Alipojiotea usiku, inabidi kabla ya kusali alfajiri pale aoge. Na unajua Madina pale, ndugu zangu Waislamu, msisikii Arabia Saudite au Saudia huko mkasikia joto degree zinafikaga juu, lakini wallahi usubuhi alfajiri ndugu zangu Waislamu, kuna baridi si ya kawaida. Yaani maji yanakuwa na baridi, unaweza ukashangaa, unasema subhanallah mughayyirul ahwal. Yaani usiku baridi kali, alafu mchana jua ni kali. Huyu jamaa akaona la, mimi nioge. Unasema zamani hamna maji ya moto wala nini, ikabidi awashauri masahaba, akasema jameni, mimi nilikuwa nataka niwashauri. Wakaambia ushauri gani? Nimejiotea na haya mazingira ndio mnaiona yani. Kwa hiyo sijui mnanishauri nini? Mimi nilikuwa nataka nijipe zangu tayammum. Mbona mnasemaje? Akamwambia subhanallah, Mwenyezi Mungu anisamehe. Huyu jamaa kwanza yeye ndiye ambaye alikuwa kiongozi. Yeye ndio alikuwa nini? Alikuwa kiongozi wa safari. Na Abu Bakar alikuwa katika safari, lakini alikuwa kiongozi. Akajiotea na ndio imamu. Lakini inabidi asalishe watu. Lakini kabla kuwasalisha akawaambia wazee, mna habari? Ya mimi hali ndio hii, nifanyaje? Akamwambia bwana, wewe hauwezi kutusalisha kwa janaba bwana. Lazima ufanye nini? Lazima uoge. Akamwambia una hali ya baridi ni kali sana na mnafahamu nini na kidonda. Akamwambia bwana, yaani wewe lazima uoge. Sisi tu tukasali nyuma yako kwa janaba. Nitafanyaje? Jamaa kaenda kaoga. Alipooga tu kuweka maji kichwani, kwa sababu tunazungumzia kwamba kuoga janaba lazima uhakikishe maji yameingia kichwani kwenye ncha za kichwa. Jamaa aliweka tu maji dakika kidogo, wakamkuta maiti ndani, amefariki. Sha habari zikamfikia bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unajua Mtume alikwambia qataluhu qatalahumullah, yani wamemuua na Mwenyezi Mungu awaue. Unasikia bwana Mtume kaomba, yani Mtume alikasirika kabisa. Ndio vipi jamani? Vipi mtaambia mtu aoge maji baridi? Mnafahamu matatizo. Yaani na maana nyinyi msababisha afe. Akasema Mtume alayhi salatu wasalam, yeyote yule aliyepewa hukumu eti aoge. Kuna watu shekhe, yani msimamo mkali sana mjini mpaka unamsababisha mtu anatoka katika dini. Tulizungumzia kisa cha jamaa kwa Madrid, nakumbuka. Wakamwambia bana, wewe hizo dread za Bob Marley ni zile umeingia dini, lazima unyoe kipara. Jamaa akasema wana mimi nimekaa dread zangu miaka kibao, leo mnaniambia nyoa bwana. Jamaa akanyoa. Baada ya kunyoa ilikuwa ni mwezi mtukufu Ramadhani. Wakamwambia bana, hivi Ramadhani tunaanza, yaani siku 30 kwa mfululizo, hakuna kula mchana. Jamaa akashuka akasema, jamaa mbona mazito tena naanza haya? Haikutosha. Wakamwambia na uko unaswali jikaze sana usitoe upepo. Nisitoe upepo tena bwana. Na kutoa upepo na sala yako imeharibika. Akasema hii ni too much. Wakamwambia hivi umeingia dini tena bana, tena wewe ulikuwa kafiri, lazima tukate jando. Mimi mtu mzima tena mnikate jando. Kama kwa swala gani tena ya jamii? Subhanallah. Wakamwambia, akamwambia moja kwa moja, mimi tangia leo dini yenu na hewa. Wakamwambia na ukihewa tunakata kichwa. Kwa sababu mtu wa kafiri, yani murtad. Ya subhanallah. Hada masuala tena gani haya? Idhan ad-din yusr, dini nyepesi. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kataluhu katalahumullah, yani wamemuua Muislamu na Mwenyezi Mungu awaue. Kwa sababu Mtume hakusudii dua mbaya, lakini anaambia kwamba dini lazima uifutu kwa fahamu nzuri na rahisisha, ili mtu asikimbie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na haitoshi, mpaka masahaba za mazao walimuona mtu aliamke kuna janaba na hamna maji, wakamwambia lazima ufanye tayammum. Akamwambia nitafanya tayammum vipi? Wakamwambia bana, akafikiria kwamba tayammum kama kawaida ni kupiga mchanga alafu unapuliza kama kile mtu alikuwa anafanya. Wewe unapiga kwenye ardhi, vumbi laruka, unajipaka usoni, unapaka kwenye mikono, mara moja tumemaliza mada. Sasa jamaa akajua kwamba mizani mimi nimejiotea na nataka nifanye tayammum, lazima Zungusha zungusha kwenye mchanga kwenye Sahara, akapanda kama sehemu ya mlima, alafu akalala, akaenda na binuka binuka kwenye mchanga. Anajua nafasi tayammum ya janaba. Tayammum ni moja, ndio Waislamu, hakuna tayammum tofauti yani. Mtu akasikia jamaa ameteremka kule vumbi kichwa kizima. Ikaona mjiwe vipi yani? Ndio mimi kwa katika tayammum, tayammum gani tena ya kusikia duniani? Wewe kichwa chako kizima kimejaa mchanga yani. Akamwambia maana mimi najua kuna tayammum ya kutawadha kama kawaida, na hii ni tayammum ya junub. Yani kitabu katika hali ya hapana. Uwe katika kutawadha, uwe katika janaba, tayammum ni hii ni moja. Kwa hiyo subhanallah, haya yalikuwa ni mafunzo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panakuja jambo lingine ni masuala kusema kwamba labda mtu uko na sima kama nyumbani au bandaji wameweka bandaji kubwa, au mguu labda amevunjika mguu mzima wakamtia sima. Mtu kama huyu simwambia kaoge shekhe. Ukimwambia aoge maana yake sima itafanya itatoka yani, au itamwacha. Sasa mtu kama huyu shekhe hana budi isipokuwa kufanya tayammum moja kwa moja. Na mara nyingi sana unakuta mtu kuna kidonda, hata kama uko na tawadha, kama ni kidonda kadogo umeweka bandaji, hamna ubaya wowote. Tunaambia bwana lazima utie bandaji, hamna ubaya pale pale penye bandaji ipo, kwa sababu madhumuni au lengo wakati bandaji iko pale sehemu ni kwamba ni pasafi, pamefadhika yani. Kwa hiyo uchafu pafiki. Ni kama vile unapokuwa umevaa soksi, tumesema kwamba unapaka juu ya soksi, sio kwa kuwa na itibari ya kwamba ndani ya mguu wako ni pasafi, uchafu haujafika ndani yake, sawa. Kwa hiyo mtu unapaka juu ya kwamba kwa undani ni pasafi, na hali kadhalika ikaonekana kwamba almasu ala aljabira wa nahwiha, yani mfano mtu amevunjika ametia bandaji mkono mzima, sio kila mara mwambie anakutaka kutawadha lazima utoe bandaji, yani uweke maji, au katika hali ya kuoga janaba lazima bandaji uifungue au uitoe. Hapana, hali kama hii, hali imetokea udhran, na wewe hauna budi isipokuwa kwa nini kuweza kuiacha, unaombwa kufanya atayammum. Na atayammum, ndugu zangu Waislamu, si juu ya mchanga tu, ilifikia mpaka wanaviona akasema kwamba yani hata mbao unaweza ukafanya nini, ukafanya tayammum ndani yake. Na si tu sio tu mbao, lakini hata madhehebu ya watu wanaitwa Almalikia wakasema hata balafu ambayo imekauka sawa sawa unaweza pia ukafanya tayammum. Bi maana unapaka juu ya ile balafu, afu unapaka usoni, unapaka mara nyingine, kwa sababu ni vipigo viwili au ni kipigo kimoja. Kipigo hicho hicho unaweza kuweka usoni na kipigo hicho hicho unaweza kutumia katika nini, kwenye mikono. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba unapopiga katika ardhi unatizama, lazima upulize ili vumbi ziruke. Yani swali linakuja, nakumbuka ya kwamba hata katika maswala ya ulimi au ukonda wa mbwa anapokulamba au anapogusa nguo zako au anapolamba vyombo vyako, lazima uoshe mara ngapi? Mara saba, eh? Na ya mwisho unaosha nini? Na mchanga. Swali liko hapo, kwa nini mchanga na kwa nini hapa mchanga? Ndugu zangu Waislamu, subhanallah, subhanallah, hii ni kutaka sisi Waislamu tuwe tunatambua kwamba yani tumetoka katika udongo na katika udongo huyo huyo tutarudi ndani, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Taha, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Huyu udongo, ndugu zangu Waislamu, subhanallah, yani ni dalili tunafanya mambo si kwa sababu, bali kwa kutaka kuheshimu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mtu atakwambia bana, yani mimi sioni sababu, sioni lengo, yani eti mtu umekosa maji eti utumie nini? Utumie udongo yani. Lakini hapa tunasema bi asbabi taabudiyya, yani sababu za kumwabudu Allah ili tutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka Sheikh alisema sisi mtu ukimtii sana Allah subhanahu wa ta'ala unafikia daraja Mwenyezi Mungu anakifanya kila kitu kukutii. Kama unapomtii Allah katika kila jambo, Allah anaamrisha kila alichokiumba na wewe pia kukutii unapokiamrisha. Mfano wake Nabii Isa alayhi salatu wasalam, wakati aliona watu wanashangaa kunako wanayoyafanya, aliwaambia laiti mngelikuwa na imani ya kutii amri za Allah subhanahu wa ta'ala, akawaambia na huyu mti mnauona mbele yenu, mngesema uongoke ukaongoka. Kwa nini? Kwa imani mliyokuwa nayo ya kutii amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo subhanallah, man ataa Allah ataahu Allah kulli shay, yani ataahu yani kulli shay, atakaye mtii Allah basi Mwenyezi Mungu atakifanya kila kitu kimtii. Na subhanallah, mambo maajabu. Ndugu zetu, labda sijui kama kati yetu kuna mtu aliyeingia katika kijeshi.
Lakini kuna watu wanasoma sheria ambazo ziko mkijeshi. Unaona sheria za mkijeshi, yani wakati colonel au hii general anakuambia mguu mbele, unaweka mguu mbele, sio mguu nyuma, unaweka mguu nyuma, à droite à droite, à gauche à gauche. Shekhe, ukienda upatu kama amesema droite ukaenda à gauche, unapigwa kofi likali sana ili upokee mazingira. Anaweza kaambia watu, zamani haya mawe yanyanyueni yawekeni katika ule mlima. Watu wote kasema kwa nini? Ni kutii amri za Allah, amri za nani? Za generali. Na mkishafikisha ile mawe kule katika nani, katika taalimati za kijeshi, anawaambia hayo mawe tena hayo hayo myarudishe tena huku, mmenyanyuana. Nyinyi ndani kwa ndani mnajiuliza huyu jamaa vipi bwana, mbona tuangaisha? Lakini haya yote ni kutaka kuambia bwana, sisi hakuna nini, hakuna mjadala. Wakadhalika tunaposoma maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe ni bora sana zaidi sisi ikiwa binadamu tunafundishana jinsi ya kutiana wenyewe kwa wenyewe, sawa? Yaani unamtia mtu kwenye line yani, basi kumbe ni bora sana zaidi wa mimbabi au la tumtii nani? Tumtii Allah subhanahu wa ta'ala, bila kutafuta sababu nyingi sana ambazo zinaweza kuwa zinasababisha mtu kuanza kuona kufuru na kusema na mchanga tena bana, na Mwenyezi Mungu atamwambia mchanga. Lakini haya yote ni dalili ya kwamba binadamu umetoka katika mchanga huyo huyo, katika udongo huyo huyo, na humo humo ndani tarudi. Kwa hiyo tekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Na subhanallah, tulifunzwa na nyinyi mnafahamu kwamba masuala haya kama tumesema ni kama masuala kusema kwamba wakati unatoa takbira unainua mikono. Ni kwa nini mtu ainue mikono? Kwa sababu taabudia. Wakati unatawadha, yani unaosha kila kiungo mara tatu. Kwa nini mara tatu? Kwa sababu taabudia. Wakati unaenda katika harakati za haji, kuna mambo mengi sana pale mtu anaweza kujiuliza swali, sasa haya jamani, sasa tuna wakati, kwa nini tunafanya haya yote? Ndugu zangu Waislamu, ni kutaka tubaki na amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu utakapoanza kupinga amri ndogo ndogo kuna uwezekano mkubwa sana ukaanza kupinga amri kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema kwa mara nyingine, yani mambo ambayo yanayovunja atayammum ni yale yale yanayovunja yani alwudu. Tuliyosoma alhamdulillah, ni swali la kurejea nyuma ili yajue, na tumia maji kama yapo, na kama kuna maji tumia atayammum. Yani kama tumesema atayammum ni mtu kukusudia mchanga. Kwa hiyo hapa unatizama mchanga kwa sababu ndio amri. Kama mchanga katika nyumba yako pa Kanada hamna, unaweza ukatoka nje ukatafuta ardhi, zipo ardhi, ukapiga chini na ukafanya atayammum kama kawaida. Na nitakomea hapo insha Allah. Naamini labda ndugu zangu mko na baadhi ya maulizo, na kama kuna maulizo yoyote insha Allah tunaweza tukaelekezana, lakini hilo lilikuwa ni darasa la taptapu kuhusu masuala ya atayammum na jinsi Allah subhanahu wa ta'ala aliturahisishia na akatubainishia dini yetu ili mtu imradi tu atekeleze sala katika wakati wake. Kwa hiyo Allahumma ja'alna min alladhina yusalluna fi awqati salah. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba tujalie katika wale kuswali katika nyakati za swala. Allahumma amin, Allahumma amin. Hadha wa billahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Naam, Sheikh Umar, kama kuna masuala yoyote yaliyokufikia au ndugu zetu inshallah wataendelea kuuliza, wanakaribishwa sana na tukote inshallah. Barakallahu fikum.
Naam, wa iyyakum wa baraka. Naam Sheikh, shukran. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa darasa hili la fiqh sunna kwenye mlango wa tahara na kuzungumzia tayammum leo. Naam Sheikh, niko na maswali mawili. Kuna ndugu yangu ambao anatuma maswali yake mawili, anasema kwamba swali la kwanza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran kwa darasa lako. Swali langu la kwanza ni kuhusikana na yale ambayo umetuambia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ni ardhi yote unaweza ukasali, ni sehemu yote kwenye ardhi. Alikuwa anataka kujua ni sharti gani za mtu kupata sehemu nzuri ya kusalia, au kuna sharti zozote ambazo zipo ni ambayo imethibitika kwenye sunna kwamba ni ardhi iko tahiri sehemu zote yani.
Naam.
Hiyo ni moja.
Naam, shukran.
Swali la pili anasema kwamba nafikiri ulikuwa umelijibu hapa nyuma nyuma, nilivyokufahamu, lakini aliuliza kabla, anasema kwamba kwenye tayammum Ikiwa kama niko ndani ya building ya kinyumba kubwa na hakuna mchanga, je, naweza nikatayamam kwenye ukuta? Maanake kibambazi hichi ambacho kwamba labda kimepakwa rangi, unaona.
Naam, naam.
Naam.
Naam, shukran. Acha tuniripiti maswala ili ndugu zetu wafahamu. Kuna ndugu yetu hapa anauliza swali, anasema kwamba yani tumezungumzia kwamba wajuilat liya al-ardu tahuran, masjidan wa tahuran. Katika hadithi Mtume alituambia na ardhi ikawekwa kwangu kuwa safi na sehemu ya kusalia, na pia udongo kwa ni mzuri, mtu anaweza kupata tayammum. Swali ni hili, je, kuna masharti ya sehemu ya mtu kuweza kusalia katika ardhi popote pale palipo au vipi? Bila shaka ndugu zangu Waislamu, nikijibu kwanza swali la kwanza, Allah mbariki ndugu yangu huyu na amjalie kufahamu na kufuata darasa kila la kheri insha Allah katika fahamu yake hiyo. Tunapozungumzia wajuilat liya al-ard, yani subhanallah, wa ardhu llahi wasi'a, na ardhi ya Allah ni pana, na ardhi ya Allah ni pana. Tunapozungumzia ardhi, sehemu ambapo mtu anaombwa kusali, bila shaka, mfano nitakupeni mfano hapa, yanakuwa ni masuala sasa ya imani ya mtu na kutizama. Yani mfano mimi siwezi kuwa mfano sehemu ambapo acha tuseme kama adabuni au bafuni mfano, yani ni sehemu nzuri, naam, ndio ni choo kubwa imetengenezwa kisasa, yani vifaa vipo hapo, ni safi nini. Siwezi nikachukulia madhumuni ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikasema kumbe na hapa pia naweza nikafanya nini, nikaswali, kwa sababu ilman ya kwamba tunafahamu kwamba sehemu ambayo inatabiriwa kwamba ni sehemu ya kujisaidia ni makao ya nini? Ni makao ya majini ya kike na kiume. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambapo siwezi nikaswali. Na pia kadhalika, mfano yani uko wazi, mimi siwezi nikaingia kwenye sehemu ambapo wanauzisha mfano pombe, sawa, au rugombo, nikasema mimi nimesoma katika hadithi ya kwamba wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahuran, yani ya kwamba nimejaliwa au nimewekewa ardhi kuwa ni sehemu, na hapa ni sehemu katika sehemu ya ardhi. Lakini yani ni jambo ambalo unalitizama mwenyewe, yani ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pana na ni kubwa. Kwa hiyo sehemu ambapo wewe unaweza ukaona, mfano sehemu ambapo majani mazuri yanaota, au sehemu ambapo hamna uchafu ulitupwa kama yani haja kubwa ya mtu au jalalani, mtu asiingii jalalani mfano akasema na hii ni ardhi hapa. Subhanallah, unakuwa unataka kwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Bwana Mtume anazungumzia hadithi hii, anazungumzia mfano barabarani, labda sehemu ambapo gari inapita, sawa, au sehemu ambapo yani ni uwanja mkubwa sana, au sehemu ambapo subhanallah miti inaota, au sehemu ambapo watu wanashirikiana na hapafanyiki maasi, hapafanyiki uchafu. Swali linakuja, je, mtu anaweza akaingia kanisani kuswali? Naam, unaweza ukaingia kanisani kuswali, lakini sharti kama utakosa nafasi nyingine. Mfano mtu umefungwa kanisani, je, utaacha kuswali kwa sababu uko kanisani? Haiwezekani. Tuko na Waislamu. Unaswali na sala yako insha Allah makbulan, kwa sababu umetokewa na udhu. Lakini mimi sitaacha ardhi iliyokuwa nzuri alafu niingie kanisani kuswali. Ina maana hapa mimi nataka nilete fitna watu, nataka nilete mawazo na masuala ambayo labda yanaweza kaleta utata katika kuyatafsiri na katika kuyageuza na katika kuyasharisha. Subhanallah. Hilo ni katika jambo ambalo sharti bila shaka, kwa sababu ya kuwa na imani ya kwamba ardhi ni nzuri kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume, wajuilat liya al-ardu masjidan, yani ardhi ni kwamba ni sehemu iliyokuwa safi, na alhamdulillahi rabbil alamin, wa ardhu llahi wasi'a, na ardhi ya Allah ni nzuri. Jipe nafasi popote pale, swali, swala yako itakuwa iko makbulan bila shaka. Na ama kuhusu swali la pili, ndugu yangu Muislamu, Allah kulipa kila la kheri na kujaza imani, ni kwamba anauliza, je, akiwa katika nyumba, tumezungumzia hizi nyumba, lakini nyumba iliyotengenezwa kunako cement, sawa, simenti, kwa sababu zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ni kwamba kuna mtu alimuingilia Bwana Mtume. Alipomuingilia Mtume akamtolea salamu, akamwambia assalamu alaykum ya Rasulullah. Mtume akumjibu, Mtume akageukia ukutani, akapiga vidole vyake viwili ukutani, yani viganja vyake viwili, akafanya tayammum haraka haraka. Alipomaliza akamwelekea, akamwambia wa alaykum salam. Alipoulizwa Mtume akasema nilikuwa sina udhu, Nikataka nijibu salamu, niko na nini? Niko na udhu. Kwa hiyo zama za Mtume, zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, misikiti yao na manyumba yao ilikuwa inatengenezwa kunako nini? Kunako udongo, yani kama ile matafari ya kuchoma nyumbani. Tuko wote. Kwa hiyo matafari kama yale pia, ndugu Muislamu, unaweza ukatayamam, hamna ubaya kama utakosa mawe au uko katika nyumba. Na hali kadhalika hata cement yenyewe kama tunaelewa sote ni kitu kimetengenezwa katika nini? Katika jiwe, sio? Yani ni mawe yamelainishwa mpaka yakawa kama nini? Kama cement. Kwa hiyo kadhalika mtu anaweza katayamam kwenye jiwe, kwa sababu jiwe huwa linapatikana katika ardhi, kwa sababu katika mlango huyu kuna nafasi labda tukusoma, walisema unatayamam katika ardhi na kile kilichokuwa katika ardhi, sawa? Bimaana mti ambao ni mbao tunazungumzia inapatikana katika ardhi, sio? Na pia safari au blocks mfano unaweza kutumia katika kufanya nini? Katika kutayammam. Na hiyo pia ndugu zangu Waislamu ni katika hali ya kurahisisha na katika hali ya kuweka wepesi ya kulainisha pia maswala, ili mtu asipati yani hoja au udhuri yoyote ya kusema kwamba nimekosa chochote kile ambacho naweza nikatumia kufanya nini, kufanya tayammum. Jifikirie ndugu zangu Waislamu, mpaka imefikia baadhi wakasema kwamba ikiwa kama utakosa haya yote yamezungumzwa, yani ardhi na kilichotokana na ardhi, basi tafuta chochote kile uwe na nia ya kutayammum, na insha Allah Allah ataitika yani tayammum yako na swala yako itakuwa makbula biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam, shukran Sheikh. Swali, kuna maswali mengine mawili yamekuja, sijui kama muda wako vipi.
Karibu sana. Na karibu sana.
Naam. Ndugu wetu anauliza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Swali langu, je, kama uko ndani ya basi, maana iko ndani ya safari ndefu, ndani ya basi au treni na hakuna mchanga, je, utafanyeje?
Naam. Sawa sawa. La pili?
La pili naona bado hajafika vizuri, ngoja alikuwa ananiambia tena swali lingine lakini alisubiri. Naam.
Naam. Acha tujibu la kwanza. Swali linasema, ndugu zangu Waislamu, mtu yuko ndege, ana safari ndefu sana.
Naam.
Ana safari ndefu sana. Kwa makini sana katika masuala kama haya. Mtu yuko katika safari na safari yake ni ndefu sana. Mtu huyo ameomba kufanya nini? Yaani mtu huyu je, anaweza katayamum katika safari yake hiyo? Bila shaka kama ni safari ambayo anaona ya kwamba inaweza ikasababisha sala mbili, kwa sababu katika safari lazima ufanye jam'an wa qasran, unachanga sala mbili, na ni vizuri unakuwa unafanya unachanga, mfano adhuhuri unaiakhirisha alafu unaiswali wakati wa alasiri, tuko Islam, yani dhuhuri, na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya, yani hautatanguliza mfano unaswali dhuhuri na alasiri kwa mfano, unaakhirisha la adhuhuri ili usali pamoja na nini na la asri, alafu na maghrib unaiakhirisha katika wakati wa al-isha ili usali na nini na unasali maghrib na al-isha pamoja. Kwa hiyo kama utakuwa na hofu ya kwamba sala mbili ambazo umezichanga labda kabla ya kusafiri zinaweza zikakuponyoka, bado upo katika safari, bado upo katika ndege, basi hamna ubaya wowote ndugu Muislamu. Alhamdulillah, zama za leo mtu kama yuko ndege anaweza akafanya maji yapo, anaweza katawadha. Na tunazungumzia kwamba la tayammum ma wujudi alma, hauruhusiwi kufanya tayammum pakipatikana nini? Pakipatikana maji. Maji yakipatikana tu tayammum inaanguka. Allahumma kama wewe ni mgonjwa umelazwa au umeikazwa papi na hauwezi ukafanya harakati za kuingia achoni, na inatokea mara nyingi sana mtu anasema la, sijazoea vichoo za ndege na wasiwasi, labda nisije nikaingia mle ndani nikaona hofu na wasiwasi na woga. Inafikia mtu anajikazakaza katika hali kama hiyo, sawa. Lakini kama utaona hali imekutokea, basi chochote kile kiko karibu na wewe, hamna ubaya wowote, mizali utakuwa umefanya harakati za kufanya tayammum. Kiti kilichokuwa mbele yako unaweza ukatabiri kwamba kile kiti ndio ukuta wako, au chini kwenye udongo, mpaka wanafunzi walisema kwamba hata kama ni yani, subhanallah, yani udongo mdogo sana, hata vumbi ikipatikana pia unaweza ukafanya tayammum katika ile vumbi. Kwa hiyo kama utaona kuna nafasi labda utaona michanga michanga nini, piga mikono yako chini, inua juu, puliza kama vitu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, na baada ya hapo moja kwa moja unaweza ukaswali Kwa kuna itibari ya kwamba umefanya tayammum. Na kama hali itabidi ya kuwa wewe hauwezi, basi hauna kosa lolote, na insha Allah swali kama utakuwa umeona swala zinataka kuondoka. Na mpaka ndugu zangu Waislamu, na shukrani kwa swali hili, kuna swali linakuja hapa. Sometimes umeamka katika hali ya janaba, umeona la anabaki dakika 5 sala inaondoka, anabaki dakika 5 swala iponyoke, swali linakuja, je, nikaoge janaba ama niwahi sala? Sheikh Idris anasema inabidi niwahi sala. Bimaana ukisali itabidi ufanye nini? Utatayammum, sio? Ili uwahi sala. Lakini baadhi wakasema hapana, utatayammum vipi na wakati maji yapo? Sawa eh? Lakini sasa wengine wakasema hapana, katika amali nzuri na bora ni mtu kuswali wakati wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema. Kumbe sasa mizali hali ndiyo hivyo, wanavyuoni wengi wakakubaliana na hii ndio rai ya wote, wakasema kwamba ukiona dakika zinakuchomoka na ukioga sala utaiomba, ni bora sana zaidi ufanye tayammum, uswali swala hiyo, alafu baada ya kuswali ufanye nini? Njoo ndio uoge. Swala mazito kidogo. Mtu nitaswali vipi na hali ndio hivyo tena, hali nzito hii. Kaambia swala inazidia hali yako nzito, lakini unajua tena nafsi ya binadamu inakataa. Wallahu a'la wa a'lam. Naam Sheikh Omar. Naam Sheikh Omar, bado upo? Naona Sheikh Omar yuko busy kidogo. Kama kuna swali lolote ndugu zangu Waislamu, katika yale tumeyagusia insha Allah, karibuni sana. Karibu. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam. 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 Naam Sheikh Omar.
Naam Sheikh, samahani nilikuwa niko busy na simu nyingine.
Okay, hamna wasiwasi.
Swali la pili, sijui la kwanza limeshamalizika au vipi?
La kwanza tayari nimelijibu, sijui kama kuna spidi yani.
La zaidi ndugu yetu alikuwa anauliza sema, umesema eti shekhe ametuambia kwamba ni sio vibaya kusali ndani ya kanisa. Sasa ikiwa kama kibla, maana ile sanamu ile ya Bikira Maria au na Yesu iko ndio mwelekeo wa kibla, je, sala yako itakuwa vipi?
Naam.
Yani unaelekea zile sanamu kanisani, je, sala inasihi hapa? Naam.
Sawa sawa. Naam, swali linakuja linasema, limezungumzia kwamba mtu anaweza kasali kanisani. Sawa Waislamu. Sasa kuna mtu ametuma swali yake anasema, ikiwa kwamba nitakuwa niko kanisani na swali alafu kibla yangu, yani sehemu ya kuelekea kibla ndio pale kabisa, yani ule msalaba ule, yani tunatazamana face to face yani. Sawa. Je, vipi swala yangu itakuwa vipi? Naam Sheikh Omar, nilipogusia jambo la mtu kuswali kanisani niligusia ya kwamba ni hali ya dharura imetokea, mtu ameshindwa ya kutoka au amekamatwa akafungiwa kanisani, alafu akawa hana budi isipokuwa kutekeleza ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo sasa kama yupo kanisani na hana sehemu yoyote na kibla nafahamu ndipo ile sehemu ambapo msalaba unaelekea, hamna ubaya wowote wa yeye kuswali, kwa sababu yani moyo wake hauelekei ule msalaba, bali moyo wake na akili zake zinamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ule msalaba kuwepo pale ni ishara, ni kitu kiliwepo, lakini yani undani mwake na kuswali kwake na mawazo yake yote, anasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana min al-mushrikin, yani nimeelekeza uso wangu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan hapa mtu haelekezi uso wake kwa kutaka kwake, bali ni dharura imetokea, kwa sababu anatambua ya kwamba kibla.
Lakini kama atakuwa hajui, itakuwa mimbabi aula, ni sana zaidi aelekee sehemu ambapo ule msalaba haupo. Nikijazia Sheikh wangu Sheikh Omar kwa huyo aliyeuliza swali hili, nataka nimpe fikra na wazo la kusema kwamba mtu anaweza kasalia kanisani kwa sababu ya dharura imetokea. Sawa, sio mtu ajipeleke peleke, Sheikh amesema kusalia kanisani, kumbe ni sawa tunaingia kanisani. Tusio kama wale ambao wewe nenda msikitini, na wewe wapi? Na nenda kanisani. Bwana tuombeane basi yani. Sheikh, wote ndio kanisani tuombeane. Yaani kule subhanallah anaenda kuomba Mungu watatu. Wewe ndiye ambaye inabidi umuombee. Idhan subhanallah, hapa mpaka wanavyuoni walisema kuna baadhi ya maimamu waliokuwa na imani kali zama za kale, walikuwa wakikamatwa wanafungwa katika zile jela za upekee, zile jela za upekee za Uislamu. Hapo hapo ndio unakula na hapo hapo ndio unafanya haja kubwa na haja ndogo. Tukote. Yaani mtu anafungwa katika jela, yani ni kashamba kadogo sana, yani anaikaa tu kwa kuinama, yani hata akichora katika kusujudu hawezi. Sasa hapo hapo ndio kuna choo na hapo hapo ndio sehemu ya haja kubwa haja ndogo. Wanavyuoni walisema ya kwamba pamoja na hivyo huyu mtu lazima aswali. Fikirie, unaswali sehemu ambapo kuna hali ya mazingira ambayo sio nzuri. Kwa sababu gani? Ni dharura ahkam, yani dharura huwa kila siku zina hukumu yake tofauti na hali zingine. Kwa hiyo ndugu Muislamu, kanisani unaswali kama hali itabidi, lakini alhamdulillah, yani hata kwa juzi kuna Waislamu yani subhanallah, msikiti wa Lisgard ndugu Waislamu, kuna msikiti hapa karibu downtown utaangushwa, unataka kutengenezwa. Waislamu watafuta fasi wakakosa, wakapewa sehemu yani katika msikiti kwa pale karibu, katika kanisa liko pale karibu kwenye basement, yani basement ni sehemu, lakini subhanallah, yani watu wakawa tofauti kabisa. Watu wakasema bana, je, kupatikana nafasi nyingine? Baadhi wakasema kwa kweli yani hatuna choice, ndio nafasi tumepata. Lakini haya yote wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala anatizama nia za watu na madhumuni ya watu na kilichosababisha watu kufanya hatua kama hizo, na Mwenyezi Mungu anahesabu watu kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo kuna mtu kwambia wanafunzi bana, lazima nia yako Allah atahesabu. Kama unapeleka watu sehemu kama hiyo, je, ni kwa ajili ya Allah au si kwa ajili ya Allah? Lakini katika njia au zingine, ndugu Waislamu, kwa muhimu sana watu kujitahidi kutafuta sehemu ambazo hamna ndani mashaka ndani yake. Na ndio maana katika dini tukaambiwa kwamba hata kama unaikaa safi ambapo yani wewe nyumba yako lazima upite mbele ya rugombo. Tuko vizuri? Kwa sababu Imam Ali alisema jambo muhimu sana, yani wewe ukitaka uende kwako lazima upite mbele ya sehemu ya kabare. Sasa kama kuna mtu mwenyewe hajui kwako, atasema na ule jamaa kila siku anaona anapita mbele ya kabare, unaona, au anakuwa mapera mle ndani. Sasa Imam Ali akatwambia atakayejiweka mashakani basi asilaumu watu. Ziko. Atakayejiweka mashakani asilaumu watu. Mpaka wanavyoni wakasema kwamba kumbe ni bora sana zaidi kama kuna uwezekano wa kupita kule nyuma zero ya ngapi, utokee nyuma nyumba yako, ni bora sana zaidi kuliko kupita mbele kila siku mbele ya nini ya ile nyumba, yani ili usitie watu mashaka na hali kadhalika. Kwa hiyo kama kuna uwezo wa kuepukana na jambo kama hili, inakuwa ni mimbabi aula wa mimbabi ahsan wa afdal, yani inakuwa ni bora sana zaidi na ni kheri pia mtu au kila siku katika nafasi ambapo sio maudhi shak, yani nafasi za mashaka. Naam, Sheikh Omar.
Naam Sheikh, shukran kwa kuweka swali hilo wazi kabisa. Yani hiyo hali ambayo unaizungumzia ya kusalia kanisani, hata haya maeneo yetu bila shaka ya palikuwa pako migogoro, mivutano fulani ambayo kuna kanisa fulani ambayo kwamba walikuwa limekaribisha Waislamu wao wanasalia Ijumaa, sala ya Ijumaa
Naam. Naam.
kwenye kanisa hilo. Sio ile maeneo ya ibada yao, lakini ilikuwa ni kama vile nyumba nyingine ndani ya ile ya ile kanisa.
Naam.
Unaona, paka matatizo kabisa baina ya Waislamu.
Naam.
Kuna wale ambao wameona kwamba ni sawa, sio vibaya, na kuna wale ambao kwamba waliona madama kuna sehemu nyingine ya kusalia, bila shaka ni vizuri kwenda sehemu ambayo kwamba ni sehemu ya hasa ya Waislamu.
Safi sana.
Ni kweli kabisa.
Naam, naam.
Naam, shukran. Kwa tuongeze.
Mashaallah. Jazakumullah khair.
Naam.
Naam, Shoma, nashukuru sana yani na Bado nipo, labda najua mida yako pia katika darasa lingine linaelekea mbele.
Naam Sheikh. Shukran, tunashukuru sana. Kwa hiyo inshallah tutazidi tena baadaye inshallah.
Sisi zaidi
Naam.
inshallah. Jazakumullah khair, wa Allah kulipeni kila khairi katika utekelezaji wa jambo hili, na inshallah mzidi kuwa hivyo, na Waislamu tunawashukuru kwa usikilizaji, na Allah tujalie kila khairi popote pale tulisema chochote, basi sio sisi bali taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na popote pale tunaweza kuwa tulipitiwa, insha Allah tunaomba washekhe wetu na maalimu wetu insha Allah tuongoze, na Allah tuzidishie elimu yani na atufahamishe katika masuala ya dini yetu. Na subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.